Jina langu naitwa Mohamed Omar, nikiwa ni mmoja kati ya wanakijiji wa Madungu Mapinduzi B. Kusema la ukweli, mimi nikiwa kama mmoja kati ya wanakijiji wa kijiji hiki, kusema la ukweli, hali ya barabara yetu huku hususan kipindi hiki cha mvua kama mnavyoiona, kwa kweli hairidhishi. Ni hali moja ambayo ni mbaya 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 sana, hususan baadhi ya maeneo. Tunamshukuru sana sana waziri wetu Kaduara kwa msaada wake mkubwa aliyoupitisha kipindi cha nyuma kwa ajili ya kutuwekea sawa barabara yetu hii, lakini haikutosha kwa sababu kuna baadhi ya maeneo kama mnavyoona hayakukaa vizuri au hayakupata ile fusi. Kwa hiyo kipindi hiki cha mvua, kusema la ukweli, wanakijiji tunapata shida sana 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 zaidi ya sana, hususan Mapinduzi B huku Madungu ni mji mpya kusema la ukweli, lakini hali yake ipo hivi. Kwa hiyo tunawaomba wahusika waweze kutusaidia kama wananchi wao ambao ni Wazanzibari halisi, ili hali hii ya barabara iweze kukaa sawa, alau kwa kupata kifusi na kuja kuchawanyiwa kama waziri wetu Mheshimiwa Kaduara alivyokuja kufanya kipindi cha nyuma.
Kwa sababu tukisharekebishana huko baadaye tutakuja mambo sawa.
Tutakuja tengeka mambo sawa. Shida manake ni fusi tu likija pale.
Ndio maana tukasema ikiwa ikishakuwa tayari tutakuja kaa chini.
Kama ni hivyo haina shida.
Basi leo shehe Ali alhamdulillah.
Tutakuja kaa sawa. Basi.
Haya.
Kwa hiyo tunakuombeni sana kama mheshimiwa, hili utalisikia na utaweza kutusaidia, basi kusema la ukweli tutaendelea kukushukuru. Bado tunakushukuru, lakini tutaendelea kukushukuru sana. Asante sana. Nikiripoti kutoka Madungu, ndugu yako Mohamed Omar.